Maombi namba 2 ya mwaka 2018 yaliyofunguliwa na Julius Godwin Kapange anayewakilishwa na wakili Morris Mwamwenda katika mahakama ya mkoa wa Mbeya ya kuiomba mahakama kutoa kibali cha kufanyiwa uchunguzi mwili wa mtoto wake Frank Kapange mwenye umri wa miaka 21 anayedaiwa kufariki katika mazingira ya kutatanisha Juni 4 na mwili kupatikana hospitali ya rufaa Juni 6 mwaka huu. Upande wa serikali unawakilishwa na mwanasheria wa serikali Baraka Mgaya, ambapo maombi hayo yamewasilishwa mbele ya hakimu mfawidhi wa mahakama ya mkoa wa Mbeya Michael Mteite kwa mara ya kwanza. Upande wa serikali unawakilishwa na mwanasheria wa serikali Baraka Mgaya, ambapo maombi hayo yamewasilishwa mbele ya hakimu mfawidhi mahakama ya mkoa wa Mbeya Michael Mteite kwa mara ya kwanza mwezi Julai tarehe 23 mwaka huu na wakili Morris Mwamwenda na kujibiwa na serikali Julai 30 mwaka huu. Upande wa serikali umefanya majumuisho yake, lakini Agosti 15 mwaka huu umepokea barua kutoka kwa wakili Mwamwenda kuomba kuongezewa muda hadi Agosti 20 mwaka huu, ambapo mtoa maombi angeishukuru mahakama kupokea maombi yake. Hata hivyo, wakili wa mtoa maombi Morris Mwamwenda hakuwepo mahakamani, ambapo Baraka Mgaya amesema hajapokea taarifa zozote za kutokuwepo kwa wakili, ambapo alikuwepo Julius Kapange ambaye ni mtoa maombi. Hakimu Michael Mteite alipomuuliza mtoa maombi Julius Kapange juu ya kujibu hoja, ambapo Kapange amesema hajaambiwa chochote na wakili wake, ambapo Mteite amesema wakili Mwamwenda hajalipa uzito swala hilo kwa mahakama, wakili wa serikali na yeye hajapokea udhuru wowote. Mteite amesema tarehe zote zimekuwa zikikubaliwa na pande zote mbili na kuridhiwa na mahakama, hivyo mahakama itatoa uamuzi mdogo kama maombi yatakuwa na mashiko au upande wa serikali utakuwa na majibu kwa mtoa maombi. Mpaka hivi leo wakati kesi ikiendeshwa ni siku ya 76 tangu marehemu alipofariki na mwili ukiwa bado umehifadhiwa hospitali ya rufaa kanda ya Mbeya, ambapo maombi hayo yameahirishwa hadi Septemba 4 mwaka huu mahakama itakapotoa uamuzi mdogo. Kutoka hapa Mahakama Kuu mkoa wa Mbeya, mimi ni Ezekiel Kamanga wa MbeyaYetuOnlineTV.
TTCL Corporation. Rudi nyumbani, kumenoga.